Mara nyingi sana tumekuwa tukipata mikakati mingi ya kitaifa ambayo inazinduliwa kwenye ngazi ya kitaifa, lakini mara chache tuna mwendelezo wa kufanya dissemination kwenda kwenye ngazi ya mikoa na halmashauri huwa inakatika. Kwa nishukuru sana kwa hatua hii ambayo imefanyika ya kuanza sasa kudisseminate mpango huu kwa timu zetu ambao ndio wasimamizi katika ngazi za mikoa. Na kwa hatua hii ni matarajio kwamba sasa baada ya hapa wenzetu wa mikoa kwa kushirikiana na wenzetu wadau ambao tunasaidiana katika utekelezaji wa afua hizi, twende kwa ajili ya kudisseminate kwenye ngazi za halmashauri na hatimaye ifike kwenye ngazi za vituo na ngazi ya jamii kwa ujumla.
Mpango mkakati wa kudhibiti ugonjwa wa ukimwi, magonjwa ya ngono pamoja na magonjwa ya ini. Na kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuusimamia na kusimamia pia utekelezaji wake kwenye ngazi za hospitali, vituo vya afya pamoja na zahanati. Lakini pia tutakwenda kusimamia utekelezaji wake kwenye ngazi ya jamii, lakini pia na huduma mkoba. Kwenye ngazi ya jamii tunapaswa kuhakikisha kwamba kila mmoja anaubeba mpango huu kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunautekeleza kwa pamoja, na wote kwa pamoja tuna uwezo wa kupambana kwa pamoja kuhakikisha magonjwa haya tunakwenda kuyaangamiza, ugonjwa wa ukimwi, magonjwa ya ngono pamoja na homa ya ini.
Sasa hivi tunazungumzia homa ya ini aina ya B. Kwa hiyo kilichotuleta hapa ni kwamba tumekaa na Wizara ya Afya kupitia watendaji wake na viongozi wengine wa mikoa na taasisi mbalimbali za serikali, lakini pia wadau au washirika wa maendeleo kwa nia ya kupata kilichopangwa kutekeleza magonjwa hayo matatu, pia kutoa ushauri, lakini zaidi kama mikoa katika ngazi ya utekelezaji na halmashauri tunazozisimamia kuweka mipango na mkakati sasa wa kuunga mkono jitihada hizi za kutokomeza magonjwa haya matatu. Na kimsingi magonjwa yote matatu yanaambukizwa kwa njia zinazofanana, though mengine yanatofautiana kidogo, lakini kutokana na huo muingiliano inajenga hoja kubwa sana kuwa na mkakati mmoja wa kuteketeza magonjwa yote matatu kwa mpigo.